Si ndio hiyo? Si sasa jina ni safi, tumesafisha imekuwa sawa. Haya, hii inaitwa Gachie Ward na tunakushukuru kwa sababu ya kufika. Sitaongea mengi, Your Excellency. Hapa kazi yangu ya kwanza ya kuwa mbunge ya kuanzisha kutengeneza barabara tulianza hapa na Mheshimiwa Rais mahali panaitwa Gachie. Ametutengenezea barabara ya kutoka pale Karura akafika akapitia Gachie Gishagi akatokea Liva tukaenda mpaka Gacharage. Hiyo barabara hawa watu walikuwa wamekula vumbi, lakini Mheshimiwa Rais alitusikia. Simpigie rais makofi jameni. Si tulimchagua kwa sababu ya hiyo kazi na imefanyika. Naibu wa Rais, mimi niko na shida mbili peke yake, na tumshukuru pia, na naona PS ako hapa. Rais ametupatia KMTC ya kisasa inayoendelea kujengwa pale Karuri Level 4 Hospital ya 200 million ambayo inaendelea isomeshe watoto wetu wa hapa. Hiyo KMTC irudi ama ikae? Si ndio hiyo? Na rais akatupatia TVET mahali panaitwa Wangunyu ambayo ni ya 70 million, lakini naibu wa rais niko na shida kidogo hapo. Tulianzisha, tumetoka foundation, lakini bado pesa haijafika vizuri. Kwa hivyo ukiongea na PS wa TVET na Treasury waachilie 60 million peke yake. Hiyo TVET mwisho wa mwaka huu kiisha, tuanzishe watoto watakaomaliza form 4 Januari wakuwa wakiingia hiyo TVET, na iko hapa kwetu Ndenderu. Aya, ampigi makofi iende. Si namna hiyo, maana hapo ndio watoto wetu watakuwa wanasomea. Sasa naibu wa rais, shida yangu ya pili, kuna barabara hapa Liva mahali wetu vijana wa Ingo na wengine wanafanyia biashara. Barabara inaitwa Shamoka. Ako ka barabara ni 400 meters, hata sio 500. Ukipiga tu neno moja, contractor anguke kawekwe rami, sisi shida zetu zitakuwa zimeisha. Ama ni aje Gachie? Itengenezwe isitengenezwe? Si namna hiyo? Na kwa sababu umefika katika huu uwanja, hata kama ni wa primary, ni wa secondary school, tunajua rais ako na pesa za kutengeneza mauwanja. Watu wa mpira mko hapa? Watu wa mpira mko hapa? Si tutengenezewe hii uwanja hata kama ni milioni 50, itengenezwe vizuri, itengenezwe hapa. Si tunakuomba na naibu wa rais, ukitafuta pesa ile utatafuta huko ya sports, tujengewe tu hii uwanja, iwekwe carpet, itengenezwe mahali watu wa kutereza ya kuachia mpira, tutengeneze choo, watu wetu wa mpira wa Gachie wanachezeanga hapa, Your Excellency. Na umeona hata ndio maana hakuna nyasi, maana kila weekend lazima wachezee futa yao wapi? Hapa. Wakifunga miezi 2, 3, 4, 5, tutajipanga mpaka hiyo kazi ifanyike hii area. Tunakushukuru kwa hayo. Sasa si nilimwambia naibu wa rais atafika? Si hiyo maneno tushamaliza. Asikie asisikie? Asikie asisikie? Nimwambie nisimwambie? Hapana, wacha nisimwambie. Hapana, mnasema ni one term ama ni two term? Hapana, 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 tuache, ni one term ama ni two term? Apange kazi asipange? Si mimi yangu nitapanga kidogo. Unajua mimi ni hasara, mimi sijui kupanga hii maneno, si ndio? Mimi yangu ni kidogo. Siaongezee mafuta hapo ndani kama tunapika chapo leo. Aongezee asiongezee? Aongezee asiongezee? Alafu apige ya rais, hata kama ni kasukari tu katapatikana ama ya ngano ipatikane. Gachie akoroge asikoroge? Akoroge asikoroge? Mnampenda? Hebu muonyesheni kwa mkono ndio ajue kama anatoa kitu. Leo tumesema wale wa mama boga, wale wa pale kwa soko, wale wanaweka vianda pale nje, wale mechanic ambao wanafanyianga gari zetu kazi hapa Gachie, leo ni siku yao. Tutapangana, tupangane na hao, na pia tukimaliza mimi nitabaki hapa kama Kawanjiku. Mnajua siwezi toka. Nitabaki hapa ama ni aje?
Sasa tusimame tumkaribishe naibu wa rais. Tusimame, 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 tusimame.